Mama,
Niambie mwanangu.
wakati uko Tanga kuna kitu kilitokea.
Kitu gani hicho mwanangu?
Mama, mpaka naona ajabu kuelezea.
Ni kitu gani?
Ile siku Mama Odemba amenipeleka kwenda kuangalia jeneza la marehemu mume wangu. Wakati narudi nipo njiani, kuna dada nimekutana naye, mama nafanana naye, copyright na mimi. Sasa cha ajabu alichokuwa kanichosha yule dada, alivyoniona tu akaanza kuniambia, leo ndo umevaa mavazi hayo eh? Leo umeamua kubadilisha mavazi? Wewe si ndio ule ambao unataka mimi umeniambia nimuue mume wangu? Mama, nimeshangaa. Yule dada simjui, anijui. Anaanza tu kukurupuka kuniambia vitu hata sivielewi.
Mimi nikamuuliza, mimi nataka nimuue mume wako, unaongea vitu gani mbona sikuelewi? Akaniambia unielewi nini? Unanielewa. Leo ndio umeamua kuvaa mavazi yako. Sijui nini. Yaani anaongea mama vitu vya ajabu hata sielewi.
Ulivaa nguo gani?
Mimi nimevaa nguo zangu za kawaida mama.
Sasa kwa nini alisema kwamba umevaa nguo za ajabu?
Anasema kwamba mimi nikikutana naye navaga sijui mavazi gani ya ajabu. Alafu namwambia ni amuue mume wake.
Mbona vitu vya ajabu hivi?
Sasa mama, cha kustaajabisha, ananiambia kwamba wewe ni Maida. Nikamwambia ndiyo ndo mimi, na umenijuaje? Akaniambia nakujua taarifa zako, ameniambia mama yako, mama Odemba. Mama nilishangaa. Nikasema mama Odemba amemjuaje udada? Tena ameniambia yeye anaitwa Angel.
Anaitwa Angel. Wewe humjui?
Mimi simjui. Ila mama nimefanana naye. Yaani ukikutana naye unaweza ukasema mimi mwanao. Na akaniambia kwamba sisi tupo watatu.
Watatu?
Ndio. Ila huyo watatu sasa ndio mkorofi ambaye amemwambia yeye amuue mume wake.
Hebu nitajaribu kwenda kumuuliza mwenzangu ili anifafanulie zaidi. Najua nikienda kwa mkwe ataniambia. Na kwamba mkwe wako anamjua huyu mtu, si ndio?
Kwa maelezo ya yule Angel, anasema mama yangu mkwe, mama Odemba, anamjua. Lakini aliponichosha zaidi yule dada, ananiambia sisi tupo watatu.
Watatu?
Ndio. Ila huyo watatu sasa ndio mkorofi ambaye amemwambia yeye amuue mume wake.
Hebu nitajaribu kwenda kumuuliza mwenzangu. Nawezekanaje hao watatu na wanakaa wapi?
Mama mkwe anajua. Yule dada akaniambia kila kitu. Kasema mama yako mkwe, mama Odemba, anajua. Na anajuana na yule dada.
Na wewe hajakwambia chochote yule mama yako mkwe wewe?
Mimi niliongea naye. Hizi taarifa ambazo wewe nakupa nilimwambia. Akaniambia hata yeye dada anamjua. Na pia na yeye pia alikuwa kashangaa kwamba mume wangu mimi marehemu Odemba kuna mtu amefanana naye, yupo copyright na mwanae.
Haya mastaajabu ya mwaka jamani.
Mama nimechoka.
Lazima uchoke kwa sababu mpaka mtu anajiachia kuongea namna hiyo kuna jambo katikati yake.
Yaani mama, na alichonishangaza yule mama mkwe, ananiambia mume wake, yaani mtoto wake yeye Odemba amefanana na huyo mume wake Angel. Alafu yule Angel amefanana na mimi. Mama sielewi pakati kuna kitu gani kinaendelea.
Mwanangu, hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Nitakapokwenda najua ataniambia tu. Nadhani atanieleza atakachonieleza, basi na mimi mwanangu nitakuja nikwambie.
Sawa mama, nitashukuru. Maana toka siku ile nimekosa amani.
Mwanangu umeanza. Hebu kuwa na amani, umezidi uoga. Haya mwanangu, tunapika nini leo?
Mama, leo nilikuwa namna samaki.
Mimi sina hela.
Mimi ndio Malkia Ekela. Mimi ndio kiungo mchezeshaji. Mtajuta kwa mabaya mliyoweza kunifanyia nyinyi pamoja na kizazi chenu.
Mzee mwenzangu, kipenzi cha kuzimu Malkia Ekela ameanzisha vita vikubwa na wanadamu.
Kwa hiyo unataka kuniambia tujute kumpa utawala?
Hapana, simaanishi hivyo, ila anatakiwa aache mambo anayofanya.
Nilikwambia tumpokonye ufunguo wa kuzimu ila wewe ulikataa.
Kwa muda ule haikutakiwa kumpokonya, maana alikuwa hana makosa makubwa. La mfumbile lifumbile, inabidi anyang'anywe ufunguo.
Ufunguo wa kumpokonya unao wewe, mimi sina mamlaka.
Lifumbile, inabidi anyang'anywe ufunguo.
Emwa, utafanya vizuri malkia wa kwanza wa kuzimu.
Unajua mimi ninapoendelea kukutazama natamani tuweze kufika mbali mimi na wewe.
Hata mimi pia.
Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana kwangu, na nafikiri kabisa ni mwanamke wa ndoto yangu.
Hata mimi nashukuru sana. Nakushukuru afu nakupenda sana.
Hebu sema kitu basi angalau moyo wangu uweze kupona.
Nakupenda.
Oh, nakupenda zaidi.
Asante.
Kuna kitu nahitaji kuzungumza na wewe, hasa kukiomba kwako. Unajua kitu gani?
Hebu zungumza nikusikie.
Mimi nachokiomba kwako ni upendo wako tu ambao utaweza kuweza kudumu ndani ya moyo wangu. Unahisi kwamba mimi kama Hosea ni kitu gani niweza kukufanyia?
Mimi bwana, ninachohitaji kwako, yani upendo wa kweli kutoka moyoni mwako, yani ule wa kweli kabisa, ili na mimi hata nikitembea hivi au nikikaa, najua kweli nimepata mwanaume wa ndoto yangu ya kijana.
Unahisi kwamba mimi sikupendi, sio?
Ujue kuna ile aina ya kupenda nusu. Sasa mimi nataka upende kwa kujaza kabisa moyo wako. Asante.
Nashukuru sana. Nashukuru sana kusikia hivyo, na nitazidi kusema au nitazidi kukupenda kila itwayo leo.
Asante.
Mimi nahitaji tuweze kufanya kitu ambacho kila atakayeona lazima shangae.
Nitashukuru sana kuwa na mwanaume kama wewe.
Ndio. Mimi nakupenda na sitaki ushauri wa mtu juu yako.
Nitashukuru sana. Hivi unanipenda kabisa kutoka moyoni?
Kabisa yani.
Furahi sana kuwa na wewe.
Kweli? Kikweli mama, hicho kitu unachokizungumza hata mimi pia kinanichanganya akili yangu. Tena nashindwa kuelewa niweze kufanya nini. Nimejaribu kupiga simu zake lakini hazishikwi. Sasa siku ya leo asubuhi naamka tena, nimejaribu kumtafuta pia hazishikwi. Na mara ya mwisho mimi kukutana naye ni siku aliyoweza kuniahidi kwamba natakiwa saa 6 usiku niweze kuwa naye ili anirudishe kwenye yale makosa uliyoyafanya wewe tuweze kuyazuia. Lakini hakikufanyika kitu. Nikakuta ola mpaka sasa.
Mimi mwenyewe pia si aliniambia niandae vile vifaa, kondoo na nani na mayai. Nimeandaa, lakini naona muda unazidi kwenda,
Kwa hiyo hajavichukua pia.
hajavichukua na sijui kaenda wapi.
Na watu wa mizimu mizimu.
Lakini sasa sawa, simu hizi tunapiga hazipokelewi. Hivi mwanangu, samahani, japo mimi ndo wa kwanza kumjua yule mganga, atakuwa hana hata ndugu au hakai na mtu pale kweli? Nakuuliza mwanangu wewe.
Ngoja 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 nikwambie kitu mama. Ukiniuliza mimi kuhusu ndugu, Utakuwa unanichanganya. Kwa sababu mimi hapa nimemjua, lakini baada ya kumjua wewe. Bora yangu mwenzangu hata kwake unakufahamu. Mimi sikujui hata napokaa. Ni mdada aliyejitokeza tu hivi, lakini kwa maelezo yake nikaona kabisa ni msaada kwetu. Na ndio maana hata siku ile nikakushirikisha ukasema unamfahamu. Umeona? Sasa hata hili lilivyotokea nikaona na wewe nije nikwambie, kumbe na wewe upo ndani ya ahadi yake. Sasa ndio hayo, tunampataje? Na wasiwasi kama Malkia Ekela atajua hili jambo, inawezekana hata sisi tukaingia kwenye vita. Sasa mimi naogopa kwa sababu kiukweli ule binti ni kama lichawi.
Hata mimi najiuliza, au alikutana na Malkia Ekela? Hatuwezi kujua kwa sababu mimi mwenyewe pia niliwahi kukutana naye akanigandisha. Huenda wamekutana, lakini sawa, wamekutana. Mimi nacho bado niko kwenye simu, hata miss call waoni.
Mama, sawa, nitajua cha kufanya. Hata wewe endelea kuchekecha akili yako.
Mimi naendelea kuchekecha, ila nimewaza kitu. Itabidi niende nikamwangalie tena. Ngoja lakini nipige kwanza simu tena. Nikipiga simu nikiona hapokei tena, ngoja nikabahatishe, huenda atakuwa yupo.
Sawa, labda niseme tu mama, na kutegemea, lakini pia kama kutakuwa chochote naomba nitaarifu mapema. Na kama utafanikiwa kumuona huyo mganga Kisimbe, please naomba nitafute mapema, kwa sababu hili jambo mimi nahisi kabisa kama ni maji yako shingoni. Naomba sana mama ushirikiano wako.
Usijali mwanangu,
Lakini pia nitajaribu kumuita Odemba aweze kuweza kutupa hata mawazo tufanye nini.
hamna shida mwanangu.
Mimi naenda.
Sawa mwanangu, hebu hakikisha uwe na amani katika maisha yako. Hakikisha yule mke wako awe pamoja na wewe, mshikamane.
Sawa.
Pia na wazo moja, natamani hata kutembea, usitembee peke yako, na hata yeye pia asitembee peke yake, kwa sababu ni hatari. Naona hili limeshakuwa kubwa.
Sawa mama, nashukuru.
Mimi mwenyewe natamani hata ndani nisitoke.
Hamna shida mama, tuzidi kumwomba Mungu.
Basi hamna shida.
Haya mama.
Haya mwanangu, chai.
Niko sawa mama, hata chai inyanyweka basi.
Kwa nini mpenzi wangu tunashindwa kuelewana mimi na wewe? Yaani kosa lako wewe, mimi niombe msamaha kweli?
Hansi, tatizo unaniforce nikubali vitu ambavyo sijavifanya.
Usinifanye mimi mtoto mdogo, kwa sababu yote hayo unatambua kukuwa nakupenda, au sio?
Kama ningekuwa nao hao wanaume ningekubali, lakini mimi sina hao wanaume.
Sawa, tusiendelee kubishana. Wewe si umekataa, mimi nimekubali. Naomba unisamee, mimi ndiye niliyekukosea.
Hansi, wewe hauna kosa lolote, ila jitahidi kuzungumza vitu vyenye ukweli ndani yake. Sio kila mara unanihisi mimi na wanaume.
Oh, mke wangu. Karibu.
Hivyo mwanaume siku hizi umekuwa malaya.